Moja nilikuwa natoka Musoma naenda Dodoma. Zilikuwa zinapigwa taarabu ziko 10, zikifika mwisho zinaanza. Nilifika Dodoma naimba taarabu. The influence of music. Mziki una mvuto usiokuwa wa kawaida, na ndio maana wakati mwingine utaona kuna mivutano kwenye kwaya. Waguse uone, shetani amewekeza kwenye kwaya pia, kwa sababu anajua nini kiko hapo. Kwa nimefika tu naimba mpaka leo, maneno mengine hayajatoka, mengine yamefutika futika, ila mengine bado yapo. Yangekuwa mafungu ya Biblia nimesikia pale, yani huenda yote yangekuwa yamefanya nini, yameshafutika, lakini haya bado yapo. Kwa ni lazima tuwe makini, watoto wetu wanasikiliza nini. Wewe unaweza ukaona kana kwamba ni jambo la kawaida, lakini linaleta athari katika ubongo wake. Siku nyingine tutazungumza habari za muziki hizo tukipata wakati. Kuna madhara makubwa. Unaondoa maneno ya Mungu, unayafuta. Kila siku unasikiliza wa kurudia rudia. Hata nyimbo zinapoimbwa wa kurudia rudia, waimbaji wanaimba hapa hapa nyimbo wanarudia rudia, unabaki ubongo wako hauna kitu. Unarudia maneno hayo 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 hayo. Ule mziki wa dunia haujalenga kumsaidia mtu kukua kiroho, unamvuta kwenda kwa Ibilisi. Hello, kwani nimewakwaza? Kuna wengine hadi kwenye visimu vyao zimo. Wale marafiki wakacheza mziki, wakalewa, baadaye wakagombana kwa sababu wamelewa, wakaanza kupigana, wakapigana. Mwingine akaona pembeni kuna chuma, akaenda akabeba kile chuma, akampiga mwenzake kichwani, akaanguka. Alipoanguka akaanza kutokwa na damu, ndipo akapiga kelele, nimemuua rafiki yangu. Akakimbia, maana watu wakashtuka kule, ameua, ameua, akakimbia, akaenda kujificha. Taarifa zikafika polisi. Polisi wakaanza kufuatilia huyo mtu kesho yake, fuatilia, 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 fuatilia. Yule mtu akakimbia baada ya kusikia wanamfuata. Alipokuwa anakimbia, akaona kuna mtu amekaa mlangoni mwa nyumba yake. Akafika akamwambia, nifiche, wanataka kuniua. Yule mtu akakubali kumficha. Yule rafiki alikuwa na nguo yake ambayo ina damu, maana alimshika rafiki yake, kwa hiyo aliondoka na zile damu. Yule rafiki akiwa amejificha kule ndani, mwenye nyumba akachukua shati lake kabatini, jeupe safi, akampa, akamwambia vaa hili shati, akavaa. Alafu yeye akachukua lile shati lenye damu akavaa, akajitokeza mlangoni. Wale maskari walipofika wakamkamata yule mtu, wakaondoka naye, akashtakiwa, akafungwa, akapelekwa gerezani huko. Alipopelekwa kule gerezani, baadaye yule mtu aliyepewa nguo akavaa, yule aliyeua akaenda kumsalimia. Alipoenda kumsalimia, akamwambia, nilikupatia shati jeupe ambalo halina doa, litunze shati hilo, usifanye ubaya tena. Nini ambacho ninakwambia wewe mtoto ambaye unanisikiliza kwa saa huu, Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili amwamini yeye, lakini mwanadamu hakumwamini Mungu, akamtilia Mungu mashaka, akaanguka katika dhambi. Hivyo mwanadamu anayezaliwa anakuwa na mwelekeo na hali ya kufanya nini? Dhambi. Na ndio maana utashangaa hata wewe hapo huko ni mtoto unatukana, unapigana, unaiba, ni kwa sababu ya kuasi kwake nani? Adamu. Kwa hiyo hata sisi tunapozaliwa tunakuwa na mwelekeo wa kutenda nini? Dhambi. Kwa hiyo kama Yesu hakufa, kama Yesu Hayupo, sisi watoto nao tunafanya nini? Tunapotea. Yesu akakuangalia, akakuona ukipotea. Alipokutazama namna ambavyo wewe ni mwizi, alipokutazama namna ambavyo wewe si mtii, alipokutazama namna ambavyo huheshimu wazazi wako, akasema huyu nisipokwenda kufa, huyu atapotea, atakufa. Akaja akazaliwa, akakuwa mwifa kwa ajili ya dhambi yako. Kwa hiyo Yesu anatutaka tunapokosea twende kwa Yesu, nisamehe. Na kwa sababu anatupenda na kwa sababu alitufia, anatusamehe dhambi zetu. Mchana wa leo, Yesu nisamehe dhambi yangu. Ndani ya moyo wako mtoto, mwambie Yesu nisamehe dhambi yangu. Itaje hiyo dhambi ambayo unajua ulimkosea Mungu, mwambie nisamehe. Halafu mwambie nisaidie kutembea na wewe, nisitende katika maisha yangu. Baada ya kuwa tumefanya maungamo haya ndani ya mioyo yetu, hebu na tuombe. Fumba macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya sisi watoto wadogo tumekubali juu ya kifo chako na damu ya thamani ya kwamba vinatosha kutuokoa sisi. Na kwa kuwa tumekubali na kuungama dhambi zetu, tufanye kuwa watoto wema wanaokuwa katika mikono yako, wanaokupendeza wewe na wanadamu. Mungu wa mbinguni, kundi hili ukaliinue, likakue, wakakupende, wakakutumikie katika maisha yao yote. Bwana, watendee kama ilivyo ahadi yako ya kwamba utatubariki, wabarikie kwa kila hitaji wanalolihitaji kwako. Asante kwa sababu umesikia, katika jina la Yesu, amen. Katika mchana wa leo tunayo tafakari ambayo inasema mtu. Kwa mtu fulani awe na microphone ili atusaidie kusoma mafungu.